Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito wangu. Nilisema kwamba nitaongea na leo hii naomba niongee. Naomba nisisitize kwenye kuongea sababu nitaenda kutoa taarifa na sitopenda kuulizwa maswali yoyote. Kwanza kabisa nitoe hilo kwamba I will not be asked any questions. Alright, kwanza I thank God, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, kwa kutupa pumzi, lakini nimpongeze na nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kupiga kazi, na sisi kama vijana tunasema kazi iendelee, tuko nyuma yake, kazi yake tunaiona na tutazidi kumsupport. Kwa hiyo hatuamini, tunampenda na tunamjali na tutaendelea kufight for her. Ndugu waandishi wa habari, leo sitokuwa na mengi ya kusema. Nadhani hapa hizi wiki mbili zilizopita kumekuwa kuna figisu nyingi sana, kumekuwa kuna utata, kumekuwa kuna mambo yametokea, kumekuwa kuna joto, kumekuwa kuna mambo ambayo yamenielimisha naweza kusema, lakini pia yamenijenga vile vile kwa namna moja au nyingine yamenikwaza, ila pia yamenifurahisha. Kwa hiyo yote mimi nimechukua kama binadamu, ila naombeni leo hii na watumeni nyinyi waandishi wa habari mwende mkawaambie Watanzania kwamba Wema Sepetu anaenda kutoa ukakasi wote kesho ikifikapo saa 4 usiku. Wa tune into Furaha FM 90.9 kuanzia saa 4 usiku, naenda kutoa ukakasi wote. Kwa hiyo Watanzania wote wa tune into Furaha FM 90.9 kuanzia saa 4 usiku. Hapa kutakuwa kuna vitu vinaendelea hapa Furaha FM, Furaha Media kuanzia saa 10 jioni ifikapo kesho Jumatatu. Kwa hiyo na kesho nimesikia kwamba watakuwa wana launch kipindi chao kipya. So kutakuwa kuna entertainment zinaendelea nyingi sana, so mnakaribishwa wote. Lakini mimi kama mimi naenda kutoa ukakasi wote ifikapo saa 4 usiku kesho. So everybody should tune into 90.9 FM, Furaha FM. This is the Youth Choice. Ni radio ambayo inakuja vizuri sana, ni radio ambayo imekuwa inalenga sana na base sana na mambo ya vijana. Kwa hiyo na hii ni radio ambayo tunaamini inaenda kufanya mapinduzi katika entertainment industry. So ya kwangu ni hayo kwa leo, Watanzania wenzangu. So tukae mkao wa kula kesho ifikapo saa 4 usiku. So don't forget to tune in to 90.9 Furaha FM. Narudia tena 90.9 Furaha FM. Sawa, tunaenda kumaliza ukakasi, mimi naita ukakasi, tunaenda kuutoa wote. Ya kwangu ni hayo, sina mengi ya kusema zaidi ya nawapenda sana na nawashukuru kwa kuja. Asante. Kwa leo nimesema kwamba siulizi maswali. Ndio maana nimesema nimekuja kuongea, sijakuja kuulizwa maswali. So kama kutakuwa kuna maswali yoyote ya kuniuliza, tutaulizana kesho kwa sababu mambo mengi yatatokea kesho. So mimi nimeomba tu Watanzania wa tune into Furaha FM 90.9 kesho ifikapo saa 4 usiku. Hapo ndo ninapoenda kutoa ukakasi wangu, lakini kuanzia saa 10 hapa Furaha Media kutakuwa kuna shughuli ambazo zinaendelea na kutakuwa kuna uzinduzi wa kipindi chao kipya. So ya kwangu ni hayo, like I said, asanteni sana na wapenda sana. Asanteni sana. Leo sina, I'm not answering.